Simba nampongeza kwa sababu ameifunga timu yenye ushindani mkubwa kwenye ligi ya NBC.
Dakika 90 mnyama Simba Dosa anaibuka na ushindi mnono ugenini, kisiki ambacho kilimshinda Young Africans, kikamshinda Azam, lakini pia kikamshinda KMC watoto wa Kinondoni. Leo Simba wanakwambia ya kwamba wameifuta aibu ya vijana wote wa Dar es Salaam, wameshinda dhidi ya Tabora nyumbani kwake 3-0. Mambo vipi mwananchi?
Aise, safi kwema.
Kama kawaida
Safi, Mungu ni mwema kabisa.
wote tulikuwa tu pamoja tunaangalia mchezo wa Simba akimwadhibu Tabora katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Simba anaibuka na ushindi mnono, anajiweka kileleni tena baada ya Yanga jana kumshusha, leo anajibu mapigo, anakaa kileleni tena wekundu Msimbazi Simba.
Ja, ni kweli mechi imemalizika kwa Simba kushinda goli 3. Mechi nzuri sana kwangu na ni mechi ambayo ilikuwa na maana kubwa sana kwa Simba Sports Club. Unaona kabisa baada ya dakika 90 Simba imekwenda kuongoza ligi. Kwao ni jambo jema, lakini mimi kama mdau wa football nimewapongeza kwa namna moja ama nyingine kwa kuelekea kileleni mwa ligi kuu ya NBC. Yeah.
Mchezo umeuangaliaje leo Simba dhidi ya Tabora United, mmoja kati ya timu ambayo kidogo ilikuwa inatoa mashaka, inaipa mashaka baadhi ya mashabiki wa kuona ya kwamba Tabora amemzuia Young Africans, Tabora amemzuia Azam, Tabora amemzuia KMC. Wengi wakapata mashaka, huenda na Simba nawe akaenda kukutana na kisanga ambavyo ndugu zake wa Dar es Salaam wamekutana navyo.
Bonge moja la game kwangu. Bonge moja la game. Naweza nikasema jana na leo tumepata weekend bora sana kwenye mpira wa Tanzania. Ni mechi ambayo imeinclude kila kitu, mechi ya Simba dhidi ya Tabora. Unajua kuna nyakati unaweza ukaizungumzia Tabora basi ukazani kama vile ni mkoa wenyewe. Lakini Tabora ni miongoni mwa timu ngumu sana msimu huu. Ni timu ambayo imefanya usajili kuanzia dirisha kubwa mpaka dirisha dogo. Lakini sio usajili tu, angalia namna wachezaji walioingiza msimu huu. Leo nimekwenda kuangalia goalkeeper na msikia mtangazaji anasema ni goalkeeper ambaye amecheza ligi kuu ya South Africa. Na ni goalkeeper ambaye amecheza mazuri miongoni mwa timu kubwa kwenye nchi ya South Africa. Lakini pia kuna wachezaji wametoka TP Mazembe. Lakini pia kuna wachezaji wa kutoka mataifa mbalimbali. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa ni mechi nzuri, ilikuwa ni mechi ya ushindani, ilikuwa na mechi ambayo imetupa watazamaji kila kitu ndani ya dakika 90.
Leonel Ateba anakuwa man of the match. Labda kwa upande wako Dosa, unaweza ukaona chaguo lako ambao unaona huyu alitakiwa awe man of the match katika mchezo wa leo. Kwa upande wako katika mchezo wa leo,
Kuna shida sana kuhusiana na swala la utoaji wa tuzo wa man of the match. Sana sana.
kwa nini?
Lakini tatizo kubwa lipo kwa watu wa kamati ya utoaji tuzo. Wakati jana naangalia mechi ya Yanga na Kagera, sikutarajia kabisa kama Max Nzengeli atakuwa MVP wa ile mechi. Moja, kwa dakika alizocheza, maanisha alizoingia. Lakini pia kilichompa nani Max Nzengeli MVP wa mechi ni kwa sababu amehusika kwenye matukio makuu mawili. Tukio la penalty na tukio la kutengeneza goli. Inawezekana watazamaji waandaaji wanakamatwa hizi tuzo wana nafasi kubwa ya kujua nini wanafanya kuhusiana na utoaji tuzo. Lakini kwangu mimi ukiangalia mchezo wa jana wa Yanga dhidi ya nani? Dhidi ya Kagera, kwangu mimi kuna wachezaji walistahili kuwa man of the match. Ukimzungumzia mchezaji kama Khalid Aucho alicheza dakika zote alizocheza kwa iko bora sana. Lakini nenda kamwangalia Mudathir haya basi, wote performance alicheza vizuri sana. Lakini cha ajabu Max Nzengeli ameingia dakika 25 za mwisho, amehusika kwenye matukio mawili makuu, amepata man of the match. Leo pia tukio lile limejirudia. Ateba kufunga goli mbili imekuwa ni man of the match. Kwa hiyo kwangu mimi nitawapongeza sana waandaaji wa hizi tuzo na watoaji. Lakini bado sijajua sababu ya msingi ni nini ya kutoa tuzo. Kwa sababu mechi ya kwanza ya Yanga na Kagera, Kagera alifunga goli mbili na nafikiri Clement Mzize pia alifunga hiyo mechi. Lakini mchezaji bora alikwenda akapewa nani? Nasoro Kapama. Maana yake ni nini? Maana yake wamekwenda kuangalia ni mchezaji aliocheza vizuri sana kuliko alofanya matukio, si ndio? Lakini cha ajabu jana anakosa kupata tuzo mchezaji kama Khalid Aucho. Anakosa kupata tuzo mchezaji kama Mudathir Yahaya. Leo pia kuna wachezaji wamecheza vizuri sana zaidi ya Ateba. Lakini nimerudia lile lile kwamba mchezaji atakayehusika kwenye matukio makuu mawili, eza atoe assist, eza afunge, huo ndo anaostahili kwa man of the match. Hata kama akiingia dakika mbili za mwisho. Lakini kama akihusika kwenye moment kuu mbili, maana yake ya kwanza ni kutoa assist, maana ya pili ni kufunga goli, huo ndo anakuwa MVP. Mimi nafikiri kuna haja na kuna sababu kubwa sana Waandaaji wa hizi tuzo wajitathmini. Kama wasipojitathmini basi waje watuonyeshe sababu kuu za mchezaji kwa man of the match. Lakini sio sababu tu kwamba mchezaji amecheza vizuri sana anashindwa kupewa man of the match, lakini mchezaji kaingia akapata nafasi ya kufunga akafunga, anampa man of the match. Kwangu mimi ni jambo bado linanifikirisha sana.
Kuna
Lakini the way mchezo ulivyochezwa kwangu mimi kwa mchezo ulikuwa beta sana. Tabora kwenye nidhamu bora ya ulinzi wamecheza vizuri, hususani first half, lakini pia kipindi cha pili warudi kwa bora sana. Bato unaweza usiniulize, lakini naweza nikakwambia moja tukio ambalo lilikuwa lina ukakasi sana mchezo wa leo ni tukio la penalty.
penalty ya piga Ateba.
Yeah.
Penalty mtu kadokolewa kwa nyuma, Mpanzu kadokolewa kwa nyuma kabisa, ile inaonekana.
Moja tukio ambalo lina ukakasi mkubwa sana kwa mechi ya leo lilikuwa ni tukio la penalty. Na hili tukio mimi hata ukimpeleka mbele ya Mwenyezi Mungu, ile kwa penalty mimi nitajibu ninavyojua mimi.
Kwa utajibu unavyojua wewe.
Nitajibu ninavyojua mimi.
Kijana pia kuna penalty zilitolewa kwa wananchi.
Kwani nimesemaje? Nimesema mimi hata nikisimama mbele ya Mwenyezi Mungu, bwana vipi kuhusu na ile penalty ya Ateba, mimi nitajibu ninavyojua mimi.
Unavyojua wewe Dosa.
Ninavyojua mimi.
Okay, wanakwambia kisiki kilichomshinda Young Africans mwananchi, Simba ameking'oa leo. Lakini kuna wengine wanakwambia kwamba ili uwe bingwa lazima ushinde zile mechi ngumu ambazo wengine zinawashinda. Leo Simba akampiga mtu ambaye alikutandika 3-1 nyumbani kwako. Hii unaionaje njia ya Simba katika kutoa ubingwa 24-25 NBC?
Ya, swali zuri, lakini kabla ya kuendelea huko Bato, ilikuwa tumalize kuhusu mgogoro wa mwamuzi. Tumalize mgogoro wa mwamuzi.
Alafu nakuja kunijibia swali langu.
Hey, lazima nikujibu. Lazima nikujibu. Hiyo ni stake yako. Si ndio? Sijajua waamuzi wa Tanzania wana shida gani na vilabu vingine tofauti na Yanga na Simba. Sijajua.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba Yanga na Simba kama waamuzi hivi wanahusika kuzipatia matokeo, yani kama wanazibeba waamuzi zikitokea kwenye mechi za Yanga na Simba.
30%.
Kwa mechi ya leo ya Simba na Tabora, mechi ya jana Yanga na Kagera Sugar, penalti mbili zimetoka jana,
30%. Bado
au 40% hiyo.
penalty ya kwanza ya jana ya Yanga ilikuwa ni very clear penalty, no doubt.
Ya pili.
Ya pili unaweza ukaweka, unaweza usiweke. Yaani namaanisha 50 kwa 50.
Kwa hiyo kidogo ya Simba leo ni ndogo 30, ya Yanga ilikuwa 50%.
Ya Simba leo haikuwa penalty hata kidogo.
Kwa hiyo Simba 30, Yanga 50.
Kwa ya Simba ya leo haikuwa penalty.
Lakini ya jana
Na hii ndio inakuwa taswira sana kwa kuharibu soka letu. Bato, fikiria timu kama Tabora inakwenda kuleta wachezaji kutoka South Africa, inakwenda kuleta wachezaji kutoka Kongo. Kuna mchezaji mmoja amecheza TP Mazembe pale. Sawa? Lakini kuna wachezaji kutoka mataifa mbalimbali. Huko zamani haikuwa. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake kwamba wafadhili au wawekezaji wa hivi timu wanafanya kazi kubwa sana. Lakini anapewa mtu dhamana kwenda kusimamia sheria 17 za mpira, anakwenda kuharibu. Niliwahi kuzungumza naye nikakwambia Bato, moja ya sababu ambayo inayofanya Pamba leo hii kujinusuru nafasi ya kule ni sababu ni uamuzi. Kuna mechi mimi nishakuangalia Pamba dhidi ya Azam. Pamba wanafunga goli clear kabisa, mwamuzi Tatu Malogo anakataa ile goli. Lakini leo pia mwamuzi amekwenda kuwanufaisha Simba kwa kuwapa penalty ambayo haikuwa na contact ya aina yoyote ile penalty. Kwa kwangu mimi nitawalaumu sana marefari.
marafari wanahusika kuzipa matokeo Yanga na Simba.
30% marefari wanavifavor Simba na Yanga.
Leo Simba
Ngoja wewe Bato, shida yako wewe Bato sio mwelewa.
leo kama umeupiga mwingi.
Ngoja performance no doubt wamecheza vizuri sana. Kwenye performance Simba amecheza vizuri sana. Lakini kwenye matukio nimezungumza nini? Matukio. Moja tukio ambalo tunalizungumza ni tukio la kipenalty. Tukio ambalo Ateba alikwenda kumdanganya mwamuzi. Shairi dhahiri shairi kabisa mwamuzi aliamua kuwa favor Simba. Kila mtu anaweza akaongea kwa namna anavyoelewa. Kila mtu anaweza akaongea kwa namna alivyoangalia ule mpira. Lakini mtu mwenye akili timamu, mtu anayefahamu mpira, ile ya Simba leo haikuwa penalty. Yeah. Kwa hiyo mimi nitatoka kusema kama marefari mmeamua au kama mnatumwa huko kuja kuvisaidia hivi vilabu mseme.
Watu Raundi ya mwisho hii Dossa, kila mtu anajipapatua anavyoweza yeye.
Round ya mikakati baba.
Simba na Yanga.
Round ya mikakati. Round ya mikakati. Round ya mikakati.
Kwa makosa yetu tutategemea kuyaona sana.
Sana. Na makosa mwamuzi always tutakuja kuyazungumzia kwenye mechi za Simba na mechi ya Yanga. Kwa sababu hawa ndio wanakuwa ni contender kwenda kuchukua ubingwa msimu huu.
Mechi ya Simba na
Kwa hiyo matukio ya mwamuzi msimu huu lazima tuyashuhudie zaidi ya 70% kwenye mechi za Simba na Yanga. Simba hataki kushindwa na Yanga hataki kushindwa. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake kwamba Yanga ataondoka na waamuzi wake na Simba ataondoka na waamuzi.
wake tarehe 8 hiyo mwezi wa 3.
Finali hiyo. Finali.
Tukio shinda hapo bingwa.
Finali. Finali. Bato sijui mimi kumbukumbu zangu zikoje, lakini mpaka leo nina miaka kama 10 au 7 sije kushuhudia opponent wa Simba na Yanga napata penalty. Nikumbushe. Nikumbushe.
Kwa hiyo Dossa kwa karibuni hapa.
Nikumbushe.
Kwa Simba na Yanga zinapewa sana penalty.
Nikumbushe timu iliyocheza na Simba afu timu hiyo ikapata penalty kwa ajili ya Simba.
Watukumbushe mashabiki.
Nikumbushe timu iliyocheza na Yanga afu timu hiyo ikapata.
Comment tuzione hapa, mtu kumbusheni jamani kidogo. Je, kuna timu za miaka hivi karibuni ilicheza na Simba na Yanga afu timu ikapewa penalty? Mtu kumbushe kidogo hapa kwenye comment. Tuone Simba na Yanga kweli zinahusika katika mbeleko na waamuzi.
Wewe unakataa. Unakataa. Wewe mpira si umeangalia? Wewe kama ni refa mechi ya leo ya Singi, yani ya Simba na Tabora ile kwako ni penalty.
Mimi mbona mtu kakatwa kwa nyuma?
Wewe unajua wakati mimi naangalia ule mpira nilikuwa namsikiza Ayubu Injo. Anasema hapakuwa na tukio lolote la mgusano kati ya Ateba na ule jamaa.
Sasa Ayubu Injo si mtu kama wewe tu.
Ngoja, ngoja basi Bato. Kwa hiyo nataka tuombe tusimsikilize.
Kwani Ayubu Injo alikuwa uwanjani pale? Wewe uliona, wewe ulikuwa uwanjani unacheza pale Dossa?
Au kwa kuwa refa tukio linapita kwa sekunde moja.
Kwa sababu mimi nimeona mtu kaguswa kwa nyuma.
Bato wewe unataka kutetea. Na mimi najua kwa sababu wewe ni Simba unaitetea timu yako.
Hapana.
Wewe unakataa sio Simba.
Mimi sina timu kaka.
Unakataa sio Simba.
Mimi sina timu.
Unakataa sio Simba.
Sina.
Wewe timu gani?
Mimi bongo bongo hapa mimi sina timu.
Au ni wewe ngoja basi, ngoja basi.
Ila Ulaya.
Au wewe ni katika wale waandishi waliopewa nani vibahasha na vilaptop kwenda kuitetea vilabu.
Wakina nani hao?
Unawajua?
Unaona kama una siri nyingi Dossa wewe.
Wewe unawajua? Hatuwezi tukafika na tusitarajie kwenye miaka 30 ijayo tukapata bingwa tofauti Yanga na Simba.
Kuna Azam, kuna Singida inaonekana nao moto umewaka.
Miaka 30 ijayo hatutarajii kupata Simba tofauti wa Yanga na Simba. Hakuna kitu kicho.
Kwa nini Dossa?
Bato, mara mwisho Coastal kuchukua ubingwa ni lini?
Themanini na ngapi?
Mara mwisho Mtibwa kuchukua ubingwa ni lini?
2001.
Miaka mingapi imepita?
Miaka mingi.
20 na ngapi?
Lakini Azam alichukua miaka 2000.
Imepita 20 na ngapi? Azam kachukua mwaka gani?
Kumi na ngapi? 15.
Mpaka sasa miaka mingapi? 10 na ngapi? Wewe utaelewa.
Okay, nijibie ile swali langu sasa ya kwamba kisiki kilichomshinda Young Africans mtani wako Simba Sports ameking'oa. Na wataalamu wanakuambia kwamba ili uchukue ubingwa hakikisha zile mechi ngumu zinazomshinda mpinzani wako ambaye unafukuzana naye wewe unazishinda. Nataka kusema Dossa, labda pengine Simba msimu huu kuna namna walivyo kuukaribia ubingwa kwa namna ya uchezaji wao, matokeo wanayopata na mechi ngumu wanazokutana nazo wao wanashinda.
Yep, Simba wako bora. Yeah, wako bora. Na niwapongeze kwa kushinda sana mchezo wa leo. Ni mchezo ambao kwao ulikuwa una maana kubwa sana. Moja, kwa ubora wa Tabora. Lakini pia ni kwenda kuhakikisha wanarudi kwenye nafasi yao waliokuwa. Nafasi gani? Nafasi ya kwanza. Angalia mechi ilivyokuwa. Achana na ile tukio tu la kipenalty. Lakini Simba leo amepata mechi ngumu sana. Na ugumu wa mechi ya leo umesababishwa kutokana na Tabora pia wana wachezaji wenye quality ya juu. Na wachezaji wa Tabora kama ukiwaangalia kwa vizuri Bato, wanaweza wakacheza Simba, wanaweza wakacheza Yanga, wanaweza wakacheza na Azam na timu nyingine zote. Kwa hiyo kwangu mimi Simba nampongeza kwa sababu ameifunga timu yenye ushindani mkubwa kwenye ligi ya NBC. Au mengine yote kila mtu atazungumza kwa namna yake, lakini kwangu mimi nimeona kabisa Simba amekwenda kufunga timu ambayo inatoa ushindani wa ligi kuu. Unajua ukizungumzia Tabora Bato, bahati mbaya fan base yake ni ndogo sana. Si ndio? Lakini pia Tabora haina watu ambao kama vile wa Yanga na Simba, tukiwamisha kina Dossa na wengineo. Wanaweza wakaja mbele, wakaja wakitetea club. Lakini leo hii muangalie Tabora timu walizozifunga.
Tabora kamfunga Yanga. Tabora kamfunga nani? Azam. Lakini Simba kamfunga Tabora mara mbili. Simba kashindwa kumfunga nani? Yanga. Si ndio? Azam kafungwa na Tabora. Si ndio? Si ndio?
Akamfunga Yanga.
Afu Azam akamfunga Yanga.
Yanga.
Kwa hiyo tafsiri sahihi nini? Ukitafuta timu ambayo imeshinda kwenye mechi ngumu zaidi, utapata ni nani? Ni Tabora FC. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema kwamba miongoni mwa mechi ambayo Simba ilikuwa ina pressure kwake ni hii. Sasa hivi akili ya Simba anaiwaza tarehe 8 mwezi Machi.
Finali.
Finali ya ligi kuu NBC. Finali hiyo bato. Tuombe Mungu sana, Mwenyezi Mungu atupe uhai. Tutakuja kuzungumza sana hiyo.
Kwa hiyo hamna mechi yoyote hapa katikati ambayo unaona inaweza kumsumbua Simba zaidi ya Yanga.
Hakuna mechi yoyote ambayo Simba anaifikiria zaidi mechi ya Yanga. Na wala hakuna mechi yoyote Yanga anaifikiria zaidi mechi ya Simba. Mimi naamini for sure 100% Yanga atashinda michezo yake yote. Yanga anajua na michezo migumu tofauti na Simba. Yanga ana mchezo dhidi ya Azam. Lakini Yanga pia ana mchezo dhidi ya nani? Ya Tabora.
Sasa Simba nao sana mchezo na Azam wao.
Sikiliza, Simba na Azam ni ba mkubwa na ba mdogo.
Kwa hiyo shamba Simba kashinda hiyo game.
Babu, Azam last season anakuwa anatafuta nafasi ya kuchukua ubingwa. Anacheza na Simba, amepata penalty, anapewa Faisal Salum anatoa nje. Unanielewa Bato?
Nakusikia?
Unanielewa vizuri? Kwa hiyo mechi ya Simba na Azam usihesabie kabisa. Tafuta tu mechi nyingine nyingine huko.
Yanga na Tabora.
Yanga na Tabora mechi ngumu sana.
Nenda Ali Hassan Mwinyi.
Na moja mechi ngumu hiyo ni kama hivyo ulivyosema tunakwenda kule Shamra Beti. Na mimi nina shaka ama naweza nikasema kwamba Tabora pia na Simba ona. Wamecheka hapo.
Wanakosema mechi ya leo kuna mazingira yamehusika Dossa.
Bato umefurahi hapo.
Mimi nimekusikia.
Ngoja basi, sikusema mazingira yamefanyika.
Yaani kupambana kote kwa Tabora.
Ngoja basi.
Wamepambana sana vijana lakini.
Ngoja basi. Mlezi wa Tabora ni aliyekuwa mwenyekiti wa Simba Sport Club, mzee wetu Ismail Adirage. Si ndio? Ambaye nafikiri umenielewa vizuri hapo. Eh? Au bado niendelee?
Unataka kusemaje?
Bado niendelee.
Pamoja na kuahidiwa vijana milioni 100 atakosema kwamba kuna usimba upo ndani ya Tabora.
Mechi ilikuwa nzuri sana. Mechi ilikuwa nzuri sana. Yeah.
Mmoja kati ya msemaji ambaye alichukua nafasi ya kuzungumzwa sana hapa karibuni ni msemaji wa Tabora, dada yetu Christina Mwagala. Alikwambia anakuja kuwaonyesha wanaume wa daa, yani ni mwaka ambao wanaume wa daa yote atakayekatiza katika nyuki wa Tabora atapokea kichapo. Dada yetu naona leo atakuwa kafunga mdomo. Labda una salamu yote ya kumwambia dada yetu Christina Dossa?
Mimi napenda sana kazi yake anavyoifanya sana. Kwa sababu moja, anachochea mpira wetu kukua. Lakini pia anawachochea wanatabora kuipenda timu yao. Lakini kuna nyakati lazima ukubali. Kama unahitaji kuwa bora lazima ujifunze kwa watu walio bora zaidi yako. Bado usinione mimi hapa nazungumza, kuna pahala nimejifunza sana kwa kiasi kikubwa.
Kuna watu unaangalia pia.
Unajua mimi wakati Ally Kamwe yuko Azam FC. Yuko Azam Media, not Azam FC. Umecheka hapo umemtaja Ally Kamwe.
Nikataka kujua Azam FC alikuwa apiga namba ngapi? Ulivyosema za media ndo nikarudisha mafaili.
Shehe, ulimi hauna mfupa. Unajua Ally Kamwe wakati anafanya kazi Azam Media hakuwahi kujidhihirisha kwamba yeye ni mtu wa timu gani. Hata siku moja. Ilikuwa anafanya kazi yake kwa uweledi mkubwa mno.
Si kama Ahmed vile.
Ahmed Ally kwa mtangazaji. Unajua kuna tofauti kubwa kati ya mtangazaji na mchambuzi.
Mtangazaji pia sio michezo lakini
Yule kazi yake ni kutangaza tu, bwana Simba kashinda, Yanga kashinda, basi. Lakini Ally Kamwe alikuwa anatoa analyze ya game after game, ya mechi after mechi, team after team.
Kama tunachokifanya hapa na Bato hapa tunafanya nini? Analyze au mimi mtangazaji pia?
Wewe ni mtangazaji. Ila mimi nakupa analyze kwamba Simba kapiga shot on target nyingi, kapata goli 3, kapata kona za kutosha, Tabora kafanya offside za kutosha, ya ndio kama hivyo. Lakini ni mtu ambaye nilimuiga sana kwa namna moja ama nyingine kwa kweli. Lakini bado kuna watu wengine wanaendelea kustadi kutoka kwao. Kwa hiyo ninachotaka kusema kwamba mechi ya leo ilikuwa ni bora hususan kwa Simba kwa sababu amepata alama 3 muhimu, lakini vile vile pia nawapongeza sana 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 Tabora FC kwa kuwapa homework Simba Sport Club. Umeniuliza kuhusu swala la msemaji wa Tabora.
Msemaji Christina. Kuna watu wanakuambia Christina apewa teba. Wengine ndoa ya Christina na Ahmed inafungiwa wapi?
Kwani alisema ataolewa?
Sasa unajua bwana mashabiki bwana. Timu dada kielele sasa tunamuoa sasa.
Mimi napenda ila aliniboa pale alipovuka mipaka. Aliposema wanaume wa daa kutoka Jangwani, wanaume wa daa kutoka Kinondoni akimaanisha KMC, na pia wanaume wa daa kutokea kule Mbande.
Kwa hiyo bwanangu ulijumuishwa pia Dossa Diumo.
Mimi hivi anajua sifa za mwanaume wa daa?
Hadi wa Yanga wote waliingia.
Eh?
Chipsi.
Chips na mayonnaise kwa wingi. Yaani mtoto wa kiume anakuambia niwekee chips na mayonnaise kwa wingi. Ndio sifa za wanaume wa daa hao. Mtoto wa kiume anakuambia niwekee chips za kushiba. Wanaume?
Wada. Kwa hiyo alikujumuisha humu ndani.
Mimi sina tabia hizo. Sina tabia hizo.
Akwambia mnaenda kukwama kwa nyuki wa Tabora.
Sisi au?
Si wanaume wa daa.
Kwa sababu ametufunga, alikuwa na sababu ya kuzungumza, lakini hakupaswa kuvuka mipaka. Ndio maana nikasema kama Christina anahitaji kuwa bora, basi ana sababu ya kujifunza kutoka kwa kina Ally Kamwe, ana sababu ya kujifunza kutoka kwa kina nani? Kwa kina Mediali na kina Masabwire na wengineo wote maafisa habari.
Simba baada ya kushinda wakasema sasa wamewalipia deni wanaume wote wa daa mliozaliwa na Tabora. Wamewalipia deni, lakini pia wameenda kuficha aibu yenu. Aibu ya wanaume wote wa daa.
Sisi aibu yetu tutaificha wenyewe.
Mmeficha vipi ndugu?
Wenyewe. Tutakwenda kule kule Tabora.
Lakini mpaka sasa aibu bado ipo.
Tutakwenda kule kule Tabora.
Simba wanakwambia wameficha.
Hawezi akaficha aibu zetu. Kama ingekuwa anaweza kuficha aibu yetu, Simba angeficha zile aibu ya goli 5.
Wamefuta aibu yenu.
Umesikia au? Nikikutajia goli 5 unashtuka bado. Kwa sababu wewe ni Simba.
Kwa nini? Wapi? Mimi sina timu kaka.
Au nitoe ushahidi kwamba wewe ni Simba?
Wewe una ushauri gani kuhusu?
Nitoe ushahidi?
Toa ushahidi.
Ngoja nilinde tasnia yako. Kibarua sije kikaota nyasi.
Wapi mimi sio Simba kaka.
Utapigwa, watu wanapigwa sasa hivi uwanjani. Shauri zako.
Okay, neno la mwisho Dossa la kumalizia baada ya michezo hii miwili ya Simba na Yanga katika weekend hii. Jumamosi Yanga anashinda na leo Simba anashinda. Labda kama una neno la mwisho la kumalizia.
Yaani la mwisho ni kwa kuwahimiza tu mashabiki kuendeleza amani ndani ya viwanja. Leo nimeona mashabiki wengi sana wakiwa pale uwanjani Ali Hassan Mwinyi.
Sasa nakwambia kwa sababu Simba ina mvuto. Mashabiki wanajaa.
Wewe ndio umesema, wewe ndio umesema.
Ukilinganisha mashabiki wengi.
Lakini mimi ninachotaka kusema hususan kwenye swala la kiamani. Unajua Bato, tunakubali kwamba kuna watu wanazipenda sana timu zao. Tunafahamu watu wanazipambania sana timu zao. Lakini kama wameamua kuzipambania timu zao, basi pia pambanie maisha ya watu. Wapambanie afya za watu. Tutengeneze utamaduni ambao utamfanya shabiki kuwa ni rafiki ndani ya uwanja. Tutengeneze utamaduni kuwa mwandishi na shabiki wawe ni kitu kimoja. Isitokee kwamba mtu anakwenda uwanjani anafanya mahojiano, anafanyaje?
Anapigwa.
Hili jambo mimi nalikemea sana. Na mimi naliomba kama itawapendeza, hususan wizara ya nani, wizara ya mambo ya kupitia jeshi la polisi. Tunakwenda kwenye fainali tarehe ngapi? Tarehe 8, fainali ya ligi kuu. Tarehe ngapi?
Simba na Yanga.
Simba na Yanga hiyo.
Simba wanakuwa wanaenda kulipa deni. Baada ya refa kuharibu mchezo uliopita.
Sasa tuache.
Wanakuambia kwamba refa aliharibu mchezo uliopita. Na sasa hivi mpaka leo refa hajulikani yuko wapi baada ya ule mchezo. Wanakuambia sasa wanaenda kulipa kuonyesha kwamba wao wana timu bora msimu huu.
Kwani refa julikani yuko wapi?
Wewe yuko wapi?
Wewe hujui?
Anachezesha ligi kuu. Sijamuona muda mrefu.
Bato bahati ngoja basi, ngoja.
Mechi ya Simba na Yanga imemficha.
Unajua muda tu umekwenda. Lakini hili swala la Ramadhani Kayoko tunahitaji muda sana kuja kulizungumza.
Si mechi ya Simba na Yanga?
Sikiliza Bato, kama TFF na bodi ya ligi wameamua kumfungia Kayoko kwa sababu alipoteza alivuruga ule mchezo wa Yanga na Simba.
Kwani wewe unakataa kwamba hajavuruga?
Ngoja basi. Ngoja basi. Sikafungiwa kama taarifa zinavyoenea. Na ukiuliza ukihoji unaambiwa kwa sababu mchezo ule ulimshinda. Basi kuna marefa wengi mechi zimewashinda.
Kwani wewe ulikataa hajaribu? Wewe tulizungumza ukasema Kayoko karibu mchezo. Wewe tulizungumza nawe Dossa.
Nimesema Ramadhani Kayoko alishindwa kutafsiri sheria 17 za mpira ndani ya mechi ya Simba na Yanga.
Sasa tunaona ile goli pamoja na goli ambao mpira ulikuwa unaonekana kama umetoka nje ukarudishwa ndani kiuwanja.
Whatever. Ngoja, goli gani? Ngoja, alorudisha ndani nani? Kumbe naye mwendawazimu namna hii. Unajua wakati mwingine najua nazungumza na mtu mwenye akili, kumbe zuzu kabisa Bato.
Sasa Dossa, kumbe Dossa
Kumbe una uzuzu ndani yake. Hapo ndo unapata kubali sasa asilimia kubwa mashabiki wa timu fulani wana uzuzu.
mimi sina timu.
Ngoja basi, ule mpira alirudisha ndani nani? Alirudisha ndani ni nani?
Lakini ulitoka hata kama karudisha.
Ngoja, ulitoka alirudisha nani?
Hata kama karudisha.
Goli alijifunga nani? Mchezaji wa timu gani?
Lakini mpira si ulitoka.
Hebu nijibu basi ili tuende pamoja.
Mpira ulitoka.
Alijifunga nani ile goli?
Lakini mpira ulitoka.
Hii mada ya Ramadhani Kayoko tutakuja kupata muda na wasaa, tutakuja kuizungumza, ila kwa leo tuishie hapa. Ila kwa leo nimewapongeza Simba kwa kushinda mchezo ambao sisi au mimi kama shabiki wa Yanga nilitamani upoteze mchezo wa leo.
Bwana, ni Mr. Battle pamoja na Dossa, tumemaliza mazungumzo yetu hivi. Nadhani kwamba tutakutana tena. Kagiza kameingia, tumemaliza hivyo kucharuana na Dossa. Na leo ameonekana kuwa na ghadhabu kweli kweli baada ya Simba kushinda. Amesifia lakini ana ghadhabu. Ndugu yangu, shukrani sana.
Asante sana.
Asante.
Asante.